إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala nabiyil mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa. Wa ba'd, leo tena tukiwa tunaendelea pale ambapo tulipoishia katika kipindi chetu kilichopita kuhusiana na matendo ambayo mja akiyafanya matendo hayo mizani yake siku ya Kiyama huwa ni nzito. Tulieleza jambo moja tu katika kipindi kilichopita. Leo insha Allah tunaendeleza tena mambo mengine. Jambo la pili ni husnul khuluq, tabia njema. Muislamu pindi atapokuwa na tabia njema, tabia nzuri, tabia zile nzuri na tabia njema zile zikipimwa siku ya Kiyama, mizani itakuwa nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Daud na wengineo, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min shay yudau fil mizan athqalu min husni alkhuluq, hakuna kitu chochote ambacho kitawekwa ndani ya mizani, mizani ile ikawa nzito kulikoni tabia njema. Kwa hiyo tabia njema ndiyo itaifanya mzani wa mtu au mzani wa mja siku ya Kiyama kuwa ni mzito. Na husnul khuluq Muislamu ni mambo tu ambayo sisi tunayaona ya kawaida, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo hayo Allah anayapenda. Miongoni mwa husnul khuluq huwa alkalimatu tayyiba, ni neno zuri, neno zuri ambalo litalotoka kwenye kinywa chako kaenda ukamwambia mtu neno lile, Allah subhanahu wa ta'ala uhesabu ndio katika husnul khuluq, na litakusababishia wewe mizani yako siku ya Kiyama kuwa nzito. Alkalimatu tayyiba. Watabassumu fi wajhi akhika, na kutoa tabasamu, kuwa na uso wa bashasha kwa ndugu yako Muislamu, nayo ni tabia nzuri, afwan, nayo ni tabia nzuri. Walinul janib walutfi wasamaha, mtu kuwa mpole, mwema, mkunjufu wa kifua, hawekiweki mambo mtu huyu au mambo hayo ni katika tabia njema. Wasila, na mtu kuwa na mahusiano, anaunganisha udugu, ndugu zake anawapenda, wazazi wake anawapenda, watoto wake anawapenda. Wal ihsan, na mtu kuwa na ihsani, anawahisani watu, ni katika tabia njema. Wa badhlu nada, na kutoa ukarimu kuwapa watu. Allah kakupa nafasi wewe, pengine ilmu, kakupa uwezo wa fedha, toa kwa watu wasiokuwa na uwezo, ni katika tabia njema. Wakafu adha, na kuzuia makero, udhi, maudhi yanakera watu, wewe unawazuia, unasuluhisha, unaondoa mafundo fundo ya watu kwa kuwasuluhisha na kuwa msuluhishaji mzuri, ni katika tabia njema. Waqad qarana Allahu alqawla alhasan, Allah subhanahu wa ta'ala amewanisha, amekutanisha kauli nzuri bil ibadati alkibari, kwa ibada kubwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara aya 83, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, hakika kumbuka ewe Muhammad tulipochukua sisi ahadi nzito kutoka kwa Bani Israil, la ta'buduna illa Allah, msimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema, wadhil qurba wal yatama, na wenye udugu kuwafanyia wema, na mayatima, wal masakin, na maskini, waqulu linnasi husna, na semeni kuambia watu maneno mazuri au vitendo vizuri vile tulivyosema hapo nyuma. Wa aqimu salata wa atu zakata, na dumisheni sala na mtoe zaka. Kwa hiyo umeona hapa qaulul hasan imeunganishwa na ibada kubwa kubwa hizo, kudumisha sala, kutoa zaka, kumwabudu Allah na kuacha kuabudu asiyekuwa Allah, kumwabudu Allah pekee, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat Al-Isra aya 53, wa qul li ibadi, Sema ewe Muhammad kuambia waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme yale yaliyo mazuri. Inna ash-shaytana yanzighu bainahum, kwani shaytani hutia tashwishi kati yao. Ash-shaytan, inna ash-shaytana yanzighu bainahum, ash-shaytanu hutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa hiyo wewe utoe maneno mazuri ili hata shaytani kama anataka kupata nafasi asiipate nafasi kwako. Fa idha kana qawlun hasan wa ahsan faqul allati hiya ahsan, basi ikiwa qawlu hasan ni ahsan, basi liseme lile lilo zuri zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, inna ar-rajula la yudriku bihusni khuluqi, hakika mtu hupata kwa kupitia tabia zake njema darajata as-saim al-qa'im, hupata daraja ya mfungaji mwenye kusimama saa 8 za usiku. Yani kwa tabia njema unafika daraja ya mfungaji mwenye kusimama usiku kwa tabia nzima, kwa tabia njema. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufanye tabia njema. Na tabia njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi anasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqan, hakika watu wanaopendwa zaidi na mimi, ninawapenda zaidi, na watu ambao watakao kuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni wale ambao wenye tabia njema. Ni nani asiyopenda kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena katika hadithi ambayo imepokelewa na Ahmad na Tirmidhi, anasema aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, hakika mambo mengi ambayo yatawaingiza watu peponi siku ya Kiyama ni taqwa Allah, kumcha Allah, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Wa haqu nnasi bihusni khuluqikum, na watu ambao wana haki zaidi kuwafanyia mambo mema, humul aqrabun, ni wale ndugu walio karibu, alwalidani, wazazi wawili, wazauja, na mke, walaulad, na watoto. Yaqulu alayhi salatu wassalam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mbora wenu ni kwa wake zake na ndugu zake, na mimi ni mbora wangu kwa watu wangu na wake zangu. Hadithi hii imepokelewa na At-Tirmidhi. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ili kufunga mazungumzo yangu haya nisikutishe mambo mengi ukashindwa kuelewa, tutakwenda kidogo kidogo ili upate kuelewa. Jambo la tatu ambalo litalofanya mizani yako siku ya Kiyama, wewe mja unaonisikiliza, ni dhikrullahi ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sahihaini, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, katika sahihi mbili Muslim na Bukhari, au Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kalimatani khafifatani ala lisani, maneno mawili ni mepesi kwenye ulimi, lakini thaqilatani fil mizani. Maneno hayo hufanya mizani ya mja kuwa ni nzito. Habibatani ila rahmani, maneno hayo mawili Allah anayapenda. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili haya Allah anayapenda, na ukiyasema maneno haya mizani yako siku ya Kiyama itakuwa nzito. Na hadithi hii ndiyo hadithi ya mwisho katika Sahihi Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam tena katika hadithi nyingine anasema, man qala subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra, atakayesema subhanallah wa bihamdihi mara 100, huttat khatayahu, makosa yake huporomoka mtu huyu, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama matendo hayo yatakuwa mfano wa povu la bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ana Abi Musa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ala adulluka ala kanzi min kunuzil janna, hivi wapenda Abu Musa nikujulishe hakiba au hazina miongoni mwa hazina za pepo? Qultu bala ya Rasulullah, akasema hapana ya Rasulullah, nifahamishe. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la haula wala quwwata illa billah. Kusema la haula wala quwwata illa billah ni kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Hadithi hii muttafaqun alayh. Kuna kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj, au usiku ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa mpaka Baitul Maqdis, kutoka Makkah mpaka Baitul Maqdis, baadaye akapandishwa mbinguni, kulikuwa na kisa. Laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na Ibrahim lailata usriya bihi, usiku ule ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa kutoka Makkah mpaka Madina. Faqala ya Muhammad, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema, ewe Muhammad, aqri ummataka minni salam, aqri ummataka minni salam, ewe Muhammad, watolee ummati wako kutoka kwangu mimi salamu, kuwa nawasalimia. Wa akhbirhum, na wape habari, anna aljannata tayyibatu, hakika pepo ni nzuri, tayyibatu turba, pepo ina mchanga mzuri, adhbatul ma, pepo ina maji matamu, maji mazuri, wa annaha qi'ani, na ardhi yake iko sawa sawa, hakuna milima, aradhi mustawiya, wa anna ghirasaha, hakika mmea wake ambao utakaopenda utakesema neno hilo utakuwa umepanda mmea peponi. Ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hiyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Mkisema maneno hayo, kwa hiyo umepanda mmea tayari peponi, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Iko ndo kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabiyullah Ibrahim. Kuna kisa kingine cha Ummul Mu'minin Juwairiya bint al-Harith, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha bukra. Mama yetu huyu anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwake asubuhi tu, hina salla subha, pindi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwali asubuhi akatoka mapema. Wa hiya fi masjidiha, na akamwacha mama yetu huyu yupo msikitini kwake anamekaa na anafanya ibada. Thumma raja baada an adha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi baada ya jua kunyanyuka kidogo. Wa hiya jalisa, na yule mama yetu yule akiwa bado amekaa katika kikazi chake. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, hivi bado unaendelea kuwa katika hali ile, umeendelea kuwa katika hali ile niliyokuacha nayo umekaa? Qalat na'am, akasema mama yetu ndiyo ya Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laqad qultu ba'daki, hakika mimi nilisema baada yako, arba'a kalimati, maneno manne, thalatha marati, niliyasema maneno hayo mara tatu. Lau wuzinat bima qulti, lau maneno hayo yakipimwa na yale uliyoyasema, mundhu al-yawm, siku hiyo, la wazanatuhunna, basi maneno hayo yangelikuwa mizito mizani yako. Maneno hayo akayasema ni subhana wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Maneno haya manne mtu akiyasema yakipimwa siku ya kiyama mizani huwa ni mizito. Maneno hayo subhana wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hadithi hii rawahu Muslim. Wa idha kana alwaznu yawm alqiyamati lilhasanati wassayiati, siku ya kiyama wewe mja, kama mizani itakuwa kupimwa mambo mema na mambo maovu, fayambaghi lilmar'i, yatakikana kwa mtu alla yazhada fi qalili, asiache dogo, min alkhairi, katika khairi, an yatiyahu, alifanye, wala fi qalili min ashar, wala dogo katika shari, an yatajannabahu, ajiepushe nalo. Dogo usilione dogo, lifanye, lina khairi kwa Allah, na shari ndogo unaiona hii kwako ndogo, basi jambo hilo jiepushe nalo, kwani litakuwa lina madhara katika matendo yako siku ya Kiyama. Fa innahu la ya'lam, hakika mambo yalivyo kuwa mja hajui alhasanata allati yarhamuha Allahu biha, jema gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atamhurumia nalo, wala sayyi'a, wala hatambui mja baya gani allati yasqatu alayhi biha, Allah atamkasirikia nalo. Fastakthiru min as-salihat, fanyeni wingi kufasakum qabla alfawati, zidirikini nafsi zenu kwa kufanya mambo mema kabla mambo mema hayo hayajatoka kwetu. Tuyafanye kabla hatujatoka katika hii dunia. Isitoke katika hii dunia ukiambiwa lau ungelisema neno hili basi mizani yako ingekuwa nzito, ikawa ni majuto siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mambo hayo matatu yale yaliyopita, jambo moja tulisema katika kipindi kile kilichopita, na mambo haya mawili katika kipindi hichi, yashike hayo matatu hayo. Hata ukilishika moja biidhni Maula azza wa jalla, Allah ataifanya mizani yako siku ya Kiyama kuwa nzito. Mwisho na kutakia kila la kheri kuyaendea haya, tutakiane kila la kheri kuyaendea haya, na vile vile usiache ku-SUBSCRIBE ili upate mengi, na vile vile tunaomba ushauri wako ili katika comment zako na kulaiki mambo yetu, ili mambo yetu yawe mazuri, yafike mbali, yawafikie Waislamu yakiwa katika hali nzuri, mafundisho ya Uislamu. Na wale wasiokuwa Waislamu shime alaihim kuyasikiliza ili waone Uislamu umeeleza nini. Uislamu umebandikwa bandikwa mambo mengi tu, lakini haya ninayosema ndio mambo safi kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo wewe usiokuwa Muislamu tunakukaribisha vile vile katika Uislamu ili uyapate haya zaidi na zaidi na zaidi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.